Karibu tujifunze busara ya uongozi kutoka katika maktaba ya mwandishi. Leo nimekuandalia kitu kizuri kinachohusiana na historia ya taifa letu la Tanzania. Na wanaofuatilia vizuri historia watakumbuka kipindi cha ukoloni wa Mjerumani, vita ya Majimaji. Watanganyika waliuawa wengi, Wajerumani walifanya vile, na inaaminika kwamba zaidi ya Watanganyika 120,000 waliuawa katika vita ile ya Majimaji. Na Wajerumani walifanya vile wakiamini kwamba utawala wao ungedumu kwa miaka mingi, lakini haikuwa hivyo. Na hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba kisasi au mauaji hayawezi kulinda madaraka wala kutetea maslahi yetu. Na unajua kuna watu huwa wanadhulumu maisha ya wenzao au wanalipa visasi vya kuua kwa sababu ya kutetea mahusiano au mapenzi, na wengine huwa wanaenda mbali, wanafanya hivyo ili kulinda madaraka na vyeo walivyo navyo. Naomba nikukumbushe kiongozi mwenzangu, kisasi hakiwezi kulinda ndoa wala kulinda madaraka, lakini amani inaweza kufanya hivyo. Kiongozi mzuri wakati wa migogoro ni yule anayeweza kusikia mengi mabaya juu yake na wala asisumbuke kwenda kumhoji aliyesema. Lakini pia anaweza hata kuona kwa macho na bado asimchukie mtu, kwa sababu sio sisi tunaochagua vita, bali vita ndiyo inatuchagua sisi. Hivyo ni vizuri sana kiongozi kumtegemea Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hatujui kesho yetu itachaguliwa na aina gani ya vita. Wasamehe watu.